Naomba nitoe angalizo kwa wasanii. Upande wa wasanii wamekuwa wachache kuja msibani. Hii nimechefuka. Imagine hapa leo tungeambiwa kuna sherehe, kila msanii angekuja. Lakini kwa sababu ya msiba hakuna wasanii wanaokuja. Hii ni picha inaonyesha kuwa wasanii ni wanafiki. Yaani nyinyi mnataka muambie kuna sherehe, mtakuja hapa mtunzwe, mpate hela, muondoke. Lakini kwa sababu ya msiba hakuna msanii anajitokeza hapa. Hii ni chachu mojawapo ya kutokuwa wazalendo wa kweli na wanafiki. Watu maarufu wengi wanafiki wakubwa hawafai kuigwa katika jamii. Hapa toka msiba tumetangazwa msiba, umeona msanii gani anakuja? Zaidi ya viongozi wa serikali. Sijamuona Diamond, sijamuona Alikiba, sijamuona Harmonize, sijamuona msanii wote Mario. Wanakaa wanatundisha vitu vya upumbavu mtandaoni. Walipaswa kuwepo hapa, kuja hapa, kuja kuwapa pole familia na kuifariji wa Tanzania. Alipaswa kuja hapa. Kitendo cha kutokea hapa, wasanii wanafiki na ni sio wazalendo wa kweli. Na hili nitalihakikisha na kilio changu chende kwa BASATA. Wasanii wao wanajitokeza kwenye matukio kama haya. Sio hapa wangeambiwa Edward Lowassa anafanya party, wote wangejaa. Mheshimiwa Edward Ngoyai angesema anafanya party hapa, kila msanii angekuja amevaa suti hapa. Hata uangalie watakavyokuja hapo wanavaa nguo za kawaida, hawapendezi. Tumuenzi mtu kwa vitendo. Mimi nilikuwa safarini, nilikuwa Tanga, nikafunga. Leo nimeilisha safari ya kwenda Arusha. Tekno alikuwa ananisafirisha, lakini nikasema lazima nije msibani.